Baada ya mnyama kunguruma hii leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Simba na unguruma ehe. Simba na unguruma ehe.
Na mnyama Simba aunguruma katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kuwaondosha Nkana the Red Devil katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuwatupa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ushindi wa mabao 3-1, ushindi ambao umepindua matokeo ya awali ya kufungwa bao 2-1 ugenini, ambapo sasa mnyama amekata tiketi ya kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huko Clatous Chama akifunga goli la tatu ambalo limeipeleka Simba katika hatua ya makundi. Mwanamichezo mwenzangu Hosea Mchopa Barobaro, bila shaka hu tayari hapo katika uwanja wa Taifa, tujuze.
Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya klabu ya Simba dhidi ya Nkana kutoka kule Kitwe, Zambia malizika kwa timu ya Simba kupata ushindi wa goli 3-1. Hii inamaanisha hivi sasa Simba inasonga mbele katika hatua makundi, hatua ambayo kocha Patrick Aussems aliambiwa na klabu hiyo afanikishe timu iweze kufika katika hatua makundi. Mchezo wenyewe ulikuwa nafasi kubwa sana kwa Simba kupata matokeo kuanzia kabla ya mchezo hujaanza, kutokana na mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi, na unafahamu katika nchi ya Zambia kidogo hamasa ya mashabiki imekuwa ni ndogo kuliko ni hamasa ya hapa nyumbani Tanzania. Lakini katika game plan ya mwalimu haikubadilika sana, ni kama mchezo uliopita, washambuliaji watatu akina Meddie Kagere walianza, na katika mchezo huo tuliweza kuona kabisa klabu ya Simba kushindwa kuconvert nafasi katika kipindi cha kwanza na kupata matokeo, na timu ya Nkana wakapata goli kupitia kwa nahodha wake ambaye msimu huu kidogo ameonekana kupwaya, lakini ni mmoja wa wachezaji bora kabisa katika bara la Afrika, Walter Bwalya, na matokeo hayo yamefanya Simba kuweza kuamka na kupata bao la kusawazisha kupitia kwa Jonas Mkude akipiga shuti la mbali. Simba kutosheka na matokeo hayo walikuja kwenda mapumziko wakiwa na ushindi wa goli 2-1. Ilikuwa ni maamuzi mazuri sana ya kona ambayo ilipigwa na Chama alimtafuta James Kotei na kumtengenezea mpira Meddie Kagere, wanamuita Konti hivi sasa, na kuweza kufunga goli la ushindi kwa Simba katika kipindi cha kwanza. Mchezo kaenda mapumziko Msabaha, Simba akiwa anaongoza goli 2-1. Na kipindi cha pili ni kama plani za makocha wote wawili zilikuwa zimefikia kikomo na libaki maamuzi tu wachezaji. John Raphael Bocco alishindwa kutumia nafasi kadhaa na Simba kufanya mabadiliko kuweza kuwatoa wachezaji kadhaa akiwemo Nicolas Gyan ambaye alipata majeraha, lakini pia mshambuliaji wao Emmanuel Okwi ambaye pia alipata majeraha pamoja na Meddie Kagere. Na katika dakika za mwishoni kabisa coach Chama Triple C akaonyesha hadhi ya mchezaji wa kimataifa kwa kufunga bao la ushindi, bao ambalo limeweza kusaidia timu ya Simba kusonga katika hatua inayofuata. Lakini kocha wa timu ya Nkana ameionya klabu ya Simba Chisamba Lungu kwamba bado wana makosa ya kufanya kazi katika safu ya ulinzi, amekuwa hawana umakini wa kutosha, hivyo amewaonya Simba kufanya vizuri katika hatua makundi ya kufanya maboresho katika mchezo wao. Kutoka uwanja wa Taifa, mimi ni Mchopa wa Radio One.
Asante Hosea Mchopa bwana kwa taarifa hiyo kutujuza kilichojiri hapo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Aussems yeye anasemaje juu ya mchezo huu?
But I would like to congratulate Nkana because they came here to play.
Lazima ni wapongeze Nkana kwa sababu wamekuja kucheza na walitupa wakati mgumu hasa kwa kufunga goli la kwanza, lakini kama nilivyosema, na tulikuwa na utulivu mzuri hasa pale alipokuwa ameumia Gyan, na haikuwa kazi rahisi.
They put us on the trouble by scoring the first goal. But as I said, we had a really, really good reaction, and especially in a special context because Gyan injury, Kagere injury, Okwi injury, so it was not easy. But
Haikuwa kazi rahisi ukiangalia Kagere alivyoumia, Gyan pia alkadhalika Emmanuel Arnold Okwi. Ni kocha Patrick Aussems akizungumzia baada ya mchezo huo namna ambavyo ilikuwa ni kazi ngumu kwa upande wao. Isitoshe walikuwa nyuma kwa goli 1-0 na kuja kupindua matokeo hayo na kushinda kwa mabao 3-1. Sio kazi rahisi. Hii ni Sport Leo ya Radio 1. Msikilizaji, niandikie ujumbe wako, nambari ya simu ni 0783558597. Nitasoma kile ambacho umekiandika. Niambie na wewe unatizamaje mchezo huu. Lakini kwanza tumsikilize aliyekuwa beki wa wekundu wa Msimbazi Simba akatimkia Yanga na baadaye huko Nkana Zambia. Namzungumzia Hassan Kessy Ramadhani. Anazungumziaje mchezo huu? Yeye anatupa lawama kwa mwamuzi, hakuwa upande wao.
Kweli maamuzi hayajatutendea haki.
Wakati mpira tucheze wote dakika 90 pale. Mwana anaweza ana mwenye uwezo wa kushinda ana uwezo wa kushinda. Lakini kuna maamuzi mengine refa alikuwa haiko fair na sisi.
Vipi lakini hali ya mchezo kipindi cha kwanza mwalimu alikuwa anawapa mbinu gani? Kwa sababu mlikuwa mko taratibu mno, kipindi cha pili mkaamsha mashambulizi zaidi. Mwalimu alikuwa anawaambia nini?
Hamna, ni tumejipanga tu wenyewe, ndio jinsi tulivyoingia, na kwa sababu tunaheshimu Simba alikuwa yuko nyumbani na timu kubwa, sio timu ndogo, ni timu kubwa, wamejipanga na sisi tumejipanga. Imradi ndio matokeo yametokea, mpira dakika 90. Tunashukuru Mungu.
Mbali na kutolewa na kumlani mwamuzi, lakini unaionaje safu ya Simba?
Timu yao iko vizuri kidogo. Kikubwa anaenda kwenye mashindano, anatakiwa wajipange.
Unafikiri umeshafikiria kurudi nyumbani hivi kidogo ama kwenda zaidi ya Zambia?
Wapi? Wapi?
Nje ya Zambia unaweza kwenda ama ukarudi nyumbani kucheza mpira?
Siwezi kurudi nyumbani. Kama nimetoka nyumbani na nimeenda sehemu nyingine, namshukuru Mungu nimesogea sehemu nyingine na nawaza kwenda sehemu nyingine, so hapa tena nyumbani.
Mkataba wako unasemaje kule? Unaisha lini?
Bado.
Ukiisha unatarajia kuongeza?
Ni bado siwezi kusema kwamba bado mapema sana. Bado ni mapema.
Huyo ni Hassan Ramadhani Kessy akizungumza na mwanamichezo mwenzangu Hemedi Kivuyo baada ya dakika 90 kumalizika, mwenyewe Kessy akisema kwamba mwamuzi hakuwa upande wao, ni kama vile alikuwa akiwabeba wapinzani wao. Eti ni kweli. Isa Ndokeji ni naye hapa studio, tuambie.
Unajua wanasema wakati mwingine mfamaji hawezi kutapatapa.
Ngoja jamaa anatapatapa.
Sasa ya, ni sehemu tu ya unajua watu wamemuuza mchezaji wote kama akapoteza mchezo
Lakini pia kuna msemo unasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Kwa hiyo kama
yote lakini unapomuuliza mchezaji yote mechi imemalizika, hasa kama amepoteza mchezo, neno la mwamuzi huwa halikosekani. Kwa hiyo nadhani tu ni katika kutafuta namna ya kujibu maswala, lakini kuna matokeo kama hayo katika mchezo, lakini siwezi nikasema kwa sehemu kubwa sana imechangia wao kupoteza, lakini ni kwamba tu kuna mmoja alizungumza kwamba wametumia nafasi kuliko yani wao wameshindwa kutumia nafasi kama Simba walivyotumia nafasi, sababu Simba kila nafasi walipata wameweza kutumia vizuri.
okay.
Nkana kuna muda walikamata Simba, lakini hawakuweza kufanya mabadiliko yoyote ya kimchezo, hasa katika kutafuta goli au kupachika mpira golini.
Yeah. Sio kwamba waliridhika.
Hakuna, hawakuridhika.
Yeah.
Nikimnukuu mwalimu wao anasema kwamba leo walikuwa wako, yani walikuwa wazembe katika nafasi za mawing. Kama walikuwa vizuri katika wing, basi walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuimaliza Simba mapema kabisa mechi. Kwa sababu ukiangalia katika nafasi ambazo umetengeneza Nkana ni nyingi sana kuliko kuna muda ambapo mpaka watu waliomba mpira upumzike, na Manula alifanya hiyo akili kama aliwasikia mashabiki bana, jiangushe kidogo.
Poza kidogo mashambulizi.
Kwa hiyo alidaka mpira akapoza mashambulizi. Baada ya hapo ndo akaingia Dilunga na mambo yakabadilika. Kwa hiyo kuna muda ambapo Nkana walikuwa na nafasi ya kubadilisha mchezo huu na hatimaye kusonga mbele, lakini walishindwa kubadilisha matokeo. Na nakubaliana pia na kauli ya kocha kwamba leo walikuwa wazembe.
Bana, tusikilize moja kati ya mashabiki. Mwanamama huyu anajitambulisha kwa jina la Mama Kichuya.
Bwana we.
Katoka Arusha.
Baraka leo yuko vizuri, alimtibua sasa tunaingia.
Umepokeaje matokeo? Umesema umetoka Arusha kuja Dar es Salaam.
Nimefurahi sana. Mimi ni mshabiki kutoka Arusha, naitwa Mama Kichuya. Kwa jina langu hasa ni Mama Adija, lakini najulikana Arusha nzima kwa jina la Mama Kichuya. Nimekuja, lakini na sisi pia tulikuwa wazuri zaidi.
Tunakushukuru sana.
Bana, Nkana nao walikuwa ni wazuri, lakini Simba walikuwa wazuri zaidi.
Yes, ameweza kujieleza kiuhalisia na kimchezo ambavyo umeonekana na ndio ambacho kimetokea. Kwa hiyo nadhani yuko sawa Makichuya.
Haya, Mama Kichuya huko sawa.
Sina hakika kama Kichuya anaweza kana fahamu kwamba na mama Arusha.
Bana.
Mama wa hiari.
Haya bana. Na bana, kwenye line hapa ninaye mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Mtemi Ramadhani. Pengine Mtemi Ramadhani, tuambie matokeo ya leo ama mchezo wa leo unakukumbusha mchezo gani wa kimataifa barani Afrika kwa miaka ya nyuma?
Simba imezoea, ndio maana watu wanapenda kutania kwamba Simba ni ya kimataifa. Mara nyingi wanacheza vizuri sana wanapocheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo kuna mechi nyingi, kuna mechi ya Zamalek ambayo Simba iliweza kuqualify na kwenda kwenye hatua nyingine. Ilikuwa ni mechi moja nzuri sana, Simba ilicheza vizuri. Kuna mechi yetu na El Ahly, ingawaje tulitolewa, lakini tuliweza kucheza vizuri sana pale Mwanza na kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Kuna mechi zile za zamani za kina Asante Kotoko, zote hizo ni mechi ambazo kwa kweli zinaiweka Simba juu kimataifa.
Na mchezaji gani ambaye anakukumbusha aina ya uchezaji wako miaka ya nyuma, ukiangalia Simba ya sasa, aina ya wachezaji walionao?
Bila kificho kabisa, huyu Chama kwa kweli ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao nimepata kuwaona. Kwa hiyo Chama ananikumbusha mbali, sisi wengine hatukuwa wachezaji wazuri, unaona kama ulipewa sifa tu za bure bure, lakini kwa kweli Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wanajiamini kabisa na wanacheza mpira bila ya wasiwasi, wanapiga pasi zao vizuri. Sijui kwa nini hawa wengine wanashindwa kumwiga Chama, kwa sababu hana mambo makubwa, ni kutoa pasi kwa uhakika na kucheza mpira wanasema mwepesi, simple, ambao hauhitaji madoido mengi, lakini ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana kwa timu ya Simba na ni mtu ambaye kwa kweli nasema kwa dhati kabisa anastahili hongera kubwa sana.
Lakini kwa ushindi wa leo, licha ya ushindi huu, unafikiri Simba wanahitaji kuboresha hasa wapi kwenye kikosi chao? Manake safari bado ni ndefu.
La kwanza kabisa na la msingi kabisa ni afya yao. Mimi hili nalipigia kelele kila siku nitakapohojiwa na nyinyi nitalizungumzia. Fitness ya Simba level yake bado haijafika pale. Kuna wakati hawa Nkana unawaona kabisa wanacheza wanavyotaka wao, mtu anakaba, anapigwa kibuyu, anaanguka, wanakwenda wanacheza. Simba akiweza kupandisha level ya fitness yake, utimilifu wake wa kimwili akiupandisha ukafika 70% au 80%, huko mbele na uhakika wanaweza wakafanya vizuri sana.
Ni Mtemi Ramadhani anasema kwamba Simba wanatakiwa waboreshe fitness yao ama ule utimamu, kuboresha zaidi fiziki, maana kikosi kinaonekana kuwa kikizidiwa kwa muda fulani hivi, na ndio maana hii leo ye mwenyewe ameona wamefungwa goli ambalo ni la kizembe. Mtemi Ramadhani, mwanandinga wa zamani wa klabu ya Simba, na wewe pia sio mbaya.